Wasanii mnachelewa wapi? Mnafeli wapi? Eh? Hivi mmeona kazi nzuri ambayo imetoka ya Diamond Platnumz? Umeiona? Ngoma inaitwa Iyo. Ni ngoma moja amazing sana, ngoma moja fantastic sana. Hivyo basi sisi kama Manye Media tunachukua jukumu la kuipromote hiyo nyimbo na kuifanya iwe nzuri zaidi na kuifanya ivume dunia nzima. Hivyo basi Diamond Platnumz atakuwepo hapa United States. Unataka ujue ameletwa na nani? Ameletwa na DMK. Ni bosi mtoto ambaye anafanya vitu vingi na ni mtu ambaye anafanya global, yuko kwenye global, yupo kwenye dunia na anafanya vitu vingi sana. Tunasema kwamba watu wa Marekani, wa Swahili Nation ambao wako Marekani, kaeni mkao wa kumpokea Diamond Platnumz kuanzia mwezi huu hapo wa 8, tutakuwa naye on the stage. Atakuwa ndani ya state 10 ambazo ni tofauti tofauti. Hasa watu wa Kentucky atakuwepo Louisville. Hivyo basi nataka niwaambie watu wote ambao wako nje ya Kentucky, state ambazo zipo karibu ya Kentucky, hususan na kwetu Bowling Green ya Kentucky, Lexington ya Kentucky na kote, karibuni sana. Nashville, Tennessee, karibuni sana. Cleveland, Ohio, karibuni sana. Iowa, karibuni sana. Karibuni sana Louisville, Kentucky. Ndipo Diamond Platnumz tutakwenda kutingisha naye masuti kama hivi. Ukikataa wewe, basi wewe utakuwa umelaliwa. Kumbuka, hii ni Manye Media na mimi hapa naitwa Kevin Diploma and the CCOOO wa Manye Media, nikiwa namaanisha kwamba mimi ndo CEO wa Manye Media. Siko peke yangu, niko na Faustin Kaganda, niko na waziri, mtu mkubwa, mtu mnene, na sasa hivi waziri amekwenda kwenye tour za Manye nchini Tanzania. Hivyo ndio atakayekuja na Diamond, atatuletea Diamond Platnumz na tutakuwa naye hapa. Asante sana waziri, asante sana DMK kwa sapoti zenu na kwa kutuona sisi wa Marekani, wa Tanzania tunaoishi Marekani, kuweza kuenjoy na hiyo kutoka kwa Diamond Platnumz. Bye.